Pata taarifa hizi nikiwa Dodoma juzi kwamba dada yetu ametuacha akiwa Chunya, na mimi nilikuwa bado sijamaliza majukumu pale bungeni. Yapo majukumu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, pengine wiki hili ndio ningeanza kurejea kuja, lakini nilipopata msiba huu, kwanza niliwasiliana na Mheshimiwa Hasunga wakati baba yangu Hasunga na changamoto hizo, lakini yapo majukumu ambayo yamemfanya pia baki. Tukapatana kwamba mimi ngoja nikimbie niweze kujumuika na wanambozi wenzangu pamoja na wanasongwe kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu hapa. Niliondoka usiku usiku, nilijua tunazika jana na nilifika asubuhi jana, nikaona ratiba imebadilika kwamba tunamsindikiza leo. Kwa kweli tunasikitika, tumeumia kwa sababu hakuumwa hata kuumwa. Ilikuwa ni taarifa ya ghafla sana. Watu wote mliko hapa tunawapa pole sana, na sisi tunajipa pole sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanasongwe, kwa sababu wanasongwe wako hapa na wanambozi wote kwa kutuchagua mimi na Mheshimiwa Hasunga na kutupeleka bungeni tuweze kuwawakilisha. Nikiri kwamba tuko tayari kuwawakilisha na tunafanya kazi na nyie mnaona. Hatulali, tunafanya kazi, tunawakilisha, tunawasemea. Kazi mliotutuma tunaifanya vile ambavyo mlitutuma, na tuko tayari kupokea ushauri wenu, mawazo yenu na maonyo yenu na makaripio yenu, tuko tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi. Kwa kweli niseme baba zangu, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tulipopata taarifa hizi, mwenyekiti alitupa taarifa, tulituma michango yetu. Mheshimiwa Hasunga alituma michango, lakini na mimi pia nilituma michango yangu, lakini pia niko hapa na nimemwomba mwenyekiti wa halmashauri, kuna jambo ambalo limenipata nitawahi kuondoka, lakini kwa niaba ya wanambozi tunayo bahasha kwa ajili ya familia. Naomba nikabidhi bahasha hii kwa familia ya kina Swela, na nimpe pole sana mzee Swela, pole sana mzee na wanananyara. Sisi tuko pamoja na ninyi, poleni sana, asante sana.